Nawauliza hao watu watatu, tuko na Simba Arati, tuko na Babu Owino, tuko na Raila Odinga. Raila Odinga na retire au Raila Odinga ataweza kufa anytime. So hao watu wawili ni nani unaona anafaa kukuwa kingpin ya Luo, anaweza kuwa kingpin ya Nyanza? Sasa hii tunaongea Nyanza. Nikisema Nyanza, Lower Nyanza, hapa Nyanza, au Kisii na Wajaluo, na inafaa akuwe kingpin. Ukiangalia watu, toa maoni yako nisikie. Wangapi wanasema Simba Arati anafaa akuwe kingpin ya Nyanza? Nani inasema Babu Owino anafaa akuwe kingpin wa Nyanza after Raila kuretire au after Raila kukufa, na inafaa akuwe kingpin here? Nyinyi ukiangalia politics zao hao watu wawili, unaona ni nani anaweza peleka Nyanza people mbele katikati Simba Arati na Babu Owino? Hao wengine ambao sijaweka au hao wengine sijataja hawako kwa list ya politics au totesi politics, hatuoni kama unaweza tosha politics. Ni hawa tu ndio nakutajia hapa. Wewe nieleze kwa akili yako, kwa mind yako, kwa masomo yako, kwa tazamo yako, kwa kuona kwako, ni nani anaweza rithi Raila Amolo Odinga? Ni Simba Arati? Ni Babu Owino? Au ni Babu Owino? Au ni Simba Arati anaweza mrithi Raila Amolo Odinga kwa Nyanza? Niambieni. Ni hayo tu ndio nauliza na ni hayo tu ndio na post. Sasa hii tunatafuta kingpin ya Luo, kingpin ya Nyanza, kingpin ya Nyanza tunaangalia. Ndio maana nimeweka hizo picha vijana wawili, unawajua character zao, kwa sababu ukiangalia Simba Arati ako na character ya leadership ya hii dunia, ya binguni siongei. Simba Arati ako ready kuua juu ya leadership. Simba Arati ako ready kunyonga juu ya leadership. Simba Arati ako ready kufanya chochote ili apate ile kitu anataka. Hiyo ndio kati inatakikana leadership. Simba Arati simuone kama kuna coward. Simba Arati sione kama ni broker. Simba Arati naona kama ni straightforward. Anaweza pigana, anaweza fanya chochote apate kitu anataka. Tukirudi kwa Babu Owino, Babu Owino the same. Babu Owino ako na roho ya kupigana, ako na roho kuang'ang'ana, ako na roho ya leadership. Babu Owino hawezi kuwa broker kwa leadership. Babu Owino hawezi kuwa coward kwa leadership. Bado Babu Owino anaweza kuua juu ya leadership. Babu Owino anaweza kupoteza juu ya leadership. Babu Owino anaweza kunyonga juu ya leadership. So mimi nasema hao watu wa tatu. Raila wachana, Raila ni broker ya siasa, ni broker wa leadership, ni coward. Kwa sababu gani nasema hivyo? We kabila yako huwezi kuwa kila siku wanauliwa, wa hakuna kitu unafanya. Hiyo ni kitu moja ambao wanasema Raila ni coward. Kabila yako huwezi kuwa kila siku unauliwa na hakuna kitu unasema fanya Raila. Kama wewe si coward. Nasema Raila ni broker kwa sababu gani? Mara nyingi anasema tu ameshindwa, ameshindwa na ameshindwa. Hii serikali angeshachukua kitambo. Wewe saa yote umeshindwa, umeshindwa, umeshindwa. Saa yote umeibiwa, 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 umeibiwa. Hiyo ni kazi ya broker. Broker ndio anasemanga nimeibiwa, nimeibiwa, na kumbe yeye ndio anaibia watu. So yeye kwa leadership hayuko Raila. Ni coward number one. Wewe kabila yake nauliwa tu, yeye kazanga kuna kitu anafanya. Kama si coward ni nini? Na kazi yake ni broker tu. Na Raila nitakuja kuongea video yake ya kusema yeye ni coward na yeye ni broker. Nitakuja kueleza hizo vitu viwili. Yeye ni coward kwa sababu gani na yeye ni broker kwa sababu gani? Yes, wale ambao watakasirika kasirika, lakini tuseme ukweli. Hawa vijana mimi niko nao. Mtu yote ambao atachaguliwa ekuwe kingpin wa Nyanza, tuko na yeye bamba tu bamba. Na leadership natakikana wakora, natakikana jambazi. Babu Owino, huwa mtu ukuwe president. Simba Arati, huwa mtu ukuwe.